Mkana Online TV iliweza kupiga hatua moja kwa moja kwenda kuonana na jeshi la akiba, jeshi ambalo linalotegemewa na nchi ya Tanzania, kama vile ambavyo tunavyoona juhudi ya serikali kuwapa mafunzo jeshi hili la akiba, lakini sio kuelekea tu katika swala zima la uchaguzi, bali ni jeshi la moja kwa moja ambalo linawasaidia Watanzania. Lakini inaweza kana kuwa na changamoto ambazo wanazokabiliana nazo. Hapa nimeweza kukutana na kiongozi wao ambaye OC wa kata anaitwa Ratifa Hassan. Bi Ratifa Hassan, ukiwa ni kama mwanajeshi au mjeshi katika jeshi hili la akiba, jeshi linalohusiana kuwasaidia uhawa Tanzania katika kuishi katika swala zima la amani na utulivu na mapenzi mema anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi, mnakabiliwa na changamoto gani katika maisha? Kuna changamoto katika kazi, kuna changamoto. Ndugu Mtanzania unasikiza kwa muda, ni changamoto gani ambazo mnazokabiliana nazo kwa hawa ambao wanakusikiliza kwa muda huu? Huenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine, ili waweze kutatua changamoto hizi ambazo mnazokabiliana nazo. Naam. Wakati ni huu, wakati ni wako kuelezea changamoto ambazo mnazokabiliana nazo. Tumeona mna uzalendo mkubwa, ambapo nimewaona hawa katika eneo hili la kata ya Kidodi wakifanya usafi katika suala zima la mazingira, wakiashiria hali nzima ya upendo, amani na usalama. Karibu sana.
Changamoto yetu kubwa sisi vitendea kazi, mfano magwanda. Magwanda kuyapata ni combat hizi za kijeshi, kuzipata ni kazi mno. Sisi tuko wilayani mbali Kilosa, hali zenyewe ngumu. Vile vile magwanda bei kubwa sana, hata ukiagizia huko unayapata kwa bei kubwa. Kwa hiyo tunaomba tusaidie hivyo. Vitambulisho tangu tulipochukua mafunzo mpaka leo, tangu 2003, wengine tangu mwaka 98 mpaka leo vitambulisho havijaletwa. Yaani tunajitolea sana, mambo mengi ya kujitolea tunafanya, lakini ndio hivyo, tunaona kama vile wanapata, ila sisi hatukubali, tuko mbele, tuko tayari kwa ajili ya nchi yetu, tuko mstari wa mbele. Na ajira zenyewe ni shida, makampuni mengi ya ajira utakuta wanatudhulumu sana. Kwa hiyo tunaomba Rais aliangalie hili.
Na wanatufanyisha kazi bila mikataba.
Wanafanya kazi bila mkataba, unaingia kwenye mashirika haya ya kazi, umeshachukua mafunzo nini, lakini matokeo yake wanakufanyisha kazi bila mkataba. Kwa nini wanafanyisha kazi bila mkataba? Wanatakiwa wayaangalie haya.
Ina maana vyombo vya kufuatilia hawapo.
Hayo ni maelezo kutoka kwa kiongozi wa jeshi hili la akiba katika eneo hili la kata ya Kidodi, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa. Nimepata fursa kuongea na kiongozi ambao yuko pamoja na hawa pamoja na jeshi hili la akiba, lakini si yeye peke yake, kuna viongozi wengine hapa wapo na wanaweza wakashuhudia haya kama ni changamoto zipi ambazo wanazokabiliana nazo. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Naitwa Melchon Justin Kihawile, MG sijamaliza, MG 65 97 40.
Huyu ni bwana MG 65
67 40.
Kihawile, naye alikuwa na yake kuongezea katika swala zima la changamoto wanazokabiliana nazo ili waweze kuifanya kazi vema kabisa kabisa katika swala zima la kuleta hapa kuhamasisha amani, upendo na usalama katika nchi ya Tanzania.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi naweza nikaongea, naongezea kwa OC wangu. Mimi ni 2OC wa kata ya Kidodi. Naongezea kwamba kama kuna uwezekano, kitu cha kwanza ni vitendea kazi combat zije kwa mfumo ambao tulivyo katika kata yetu ya Kidodi, kila mtu awe nazo. Unajua ukiwa na sare moja wapo ni nidhamu moja hapo kazini. Sasa hapa kama hivi unaona tumechanganyika, huyu kavaa hii kavaa, hatujulikani.
Na mama kavaga huyu.
Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaomba tuangaliwe sisi kama sisi. Kwanza hapa tulipo, maana hatuna vitambulisho. Vitambulisho tumefanya mafunzo yetu, lakini vitambulisho vibaki wilayani. Sasa uwezo wa kwenda kufuata kule hatuna, hela hakuna, hatuna ajira kwa ujumla. Sasa utazame kwa hilo, kama ametupa mafunzo watuletee vitambulisho ili tujulikane na sisi, na pia tuthaminiwe kama sisi asilimia kama hapo unapoona, maana tumekuja kujitolea, ni uzalendo kwa kweli, tumejifunza somo hilo, ni uzalendo, tunajitolea bure. Sasa na wao serikali kama serikali kupitia mkurugenzi wetu wa wilaya atuwezeshe, atuangalie sisi kata ya Kidodi tupo katika mstari wa mbele kila kitu. Kwa mfano hapa kila mwisho wa mwezi sisi tunaungana na jeshi la polisi kwa route march, kila mwisho wa mwezi. Baba tunatembea, tunatumia nauli zetu kutoka Msowelo hapa Iwemba, Kidodi mpaka Lumango, tunakwenda mpaka kule kituoni, tunafanya route march na tunarudi kwa nauli zetu. Lakini watu huruma wale polisi watupa gari wakati wa kurudi.
Sasa hii tuwe tunaangaliwa na sisi tuko pamoja, tumejifunza uzalendo, kwa na sisi watuangalie. Tunamshukuru polisi kata kwa kweli katuwezesha mpaka unapoona mali katuunganisha yeye, tulikuwa tuko sambara, tulishasambaratika kabisa. Kwa tunaomba kwa hilo bwana serikali tuangalie.
Pamoja na hilo nipo na dada hapa pembeni, naye huyu ni askari katika jeshi hili la akiba. Hana uniform, na haya yanadhihirika kwamba hawa hawana uniform. Walikuwa wanaomba wapate msaada toka serikalini. Serikali yetu ni serikali sikivu, mama yetu ni mweledi, ni msikivu kwa wananchi wake. Bila shaka haya yatafanyiwa kazi kwa 100% na sisi ndio tunaoibua matatizo au changamoto mbalimbali toka vijijini. Bila shaka hili litakuwa limefika kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine ni jemedari bingwa ambao tunasema mitano tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Au wewe unasemaje?
Kwa jina naitwa Yohana Motori, MG 327206. Changamoto zetu sisi ni uniform. Mheshimiwa, kama mimi hapa unaponiona sina uniform, sina nini chochote. Kwa hiyo tunaomba msaada wako, tuangalie sisi jeshi la akiba Kidodi tuna shida ya uniform, tunajitolea kama hivi unavyoniona. Askari gani anavaa dera kama mimi mama? Naomba msaada wako tusaidie. Sisi jeshi la akiba Kidodi hatuna mengi, tunaomba msaada.
Na ni kweli hawa ni wazalendo halisi kabisa kabisa, kama vile ambavyo tulivyokuwa tunawaona wakishughulika katika maeneo haya. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio katika kata hii ya Kidodi, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Ni afisa habari wa mkoa wa Morogoro kupitia Chamata Association. Shukrani jazila, asante.
Asante.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu wa kupitia Mkana Online TV, leo hii tuko maeneo haya ya Kidodi kuangazia umma namna gani ambavyo wanavyomsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa leo tumekutana na jeshi la akiba kama vile ambavyo mnavyowaona wamejitolea wao wenyewe kufanya masuala mazima ya usafi, kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan katika suala zima la uhifadhi wa mazingira, kama pale ambapo tunapokuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kutoa magesi, majiko ya magesi kwa wajasiriamali, ameweza kutoa magesi kwa wakina mama ili kuweza kuweka masuala mzima ya usafi wa mazingira kwamba uende vyema kwa wananchi. Hapa tuko sasa na kiongozi ambaye ni wa hili jeshi la akiba. Na mheshimiwa, kama hivi ambavyo tunavyoona wanaendelea kufanya usafi katika maeneo haya. Mheshimiwa, unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa American Justin Kihawile, MG 659740, ni tuo usi wa kata ya Kidodi.
Na hivi leo MG, kama vile ambavyo ni kiongozi huyu wa jeshi hili la akiba wamejitolea katika suala zima la ufanyaji wa usafi katika maeneo haya ya kata, ofisi ya kata ya Kidodi. Naam, lipi ambalo lililowasukuma hata mpaka sasa mmeamua kufanya suala zima la usafi katika maeneo haya?
Sawa, sisi kilichotusukuma ni kitu kimoja. Kwanza tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, sawa, na kwa ajili ya usafi wa kila maeneo.
Ndio.
Pia hii ni kata yetu ya Kidodi na sisi hapa ndio ofisi yetu kuu. Kwa tunaona lazima tuiweke katika hali ya usafi.
Na tunaona kwa macho yetu tunashuhudia namna ambavyo usafi ukiendelea kufanyika katika maeneo haya. Ni suala zima la uzalendo wa mwananchi wa Tanzania. Mtanzania unatakiwa uwe mzalendo, lakini kuelekea katika suala zima la uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, ukiwa ni sasa mwana mama, unaweza kuliongelea vipi swala hili?
Hili swala litaenda sawa kwa sababu tumejipanga na kutokuwa na vurugu aina yoyote, kwa kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna shida aina yoyote.
Ukiwa sasa ni kiongozi wa jeshi hili la akiba, na hawa ndio wanajeshi wa akiba kama vile ambavyo tunavyowaona, vipi kuhusiana na swala la amani katika maeneo yako kwa ujumla?
Amani ipo, imetulia na haina shida aina yoyote. Tunafanya kazi yetu kama ilivyo.
Lakini vile vile nilipata fursa kuonana na mwanamama hapa kama vile Ambavyo naye huyu hayuko nyuma, ni mwanamama shupavu, jemedari, kama vile ambavyo mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Nani mwanadada anaitwa nani?
Naitwa MG 327136 ni Latifa Hassan Kimwaga, ni OC wa kata ya Kidodi, jeshi la akiba.
Huyu kama vile ambavyo unavyoona ni OC wa kata ya Kidodi katika jeshi hili la akiba, lakini si mbaya tukimuuliza kuhusiana na suala zima la amani katika maeneo. Vipi kuhusiana na suala zima la amani?
Amani kwetu imetulia, hakuna shida yoyote, hamna mtu yoyote atakayesumbua katika eneo hili. Tupo ngangari.
Kama vile ambavyo umesikia wasema wao wako ngangali na wanamheshimiwa wanasema kwa kinaga ubaga kwamba kuhusiana na suala zima la amani hakuna matatizo ya aina yoyote. Wanaendelea kuiangalia amani ya nchi ya Tanzania, utulivu wa nchi ya Tanzania, kwamba tulisema pale kwanza kwamba amani ni kitu cha thamani kwa mwanadamu, kikitoweka swala zima la amani kurudisha ni swala kubwa sana, ni ugumu sana.
Kuirudisha ni kazi.
Vipi kuhusiana na swala zima la amani? Mwenyewe unaona amani ya nchi yako, amani ya taifa lako, amani ya mkoa wako, wilaya yako na kata yako kwa ujumla. Vipi jamsa ambavyo unavyosikia na unavyoona mwenyewe, liko shwari au la wala?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kwa swala hili hatujaona matatizo yote makubwa yatokee. Kama walitaka kufanya kujaribu, sisi tumekaa imara, tupo, tutalinda nchi yetu, kufa mpaka kufa, tupo macho.
Nani sasa nataka kumwelezea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa muda huu kuhusiana na suala zima hili tunaloendea katika suala zima la uchaguzi.
Amani ni kitu muhimu sana katika nchi yoyote, yaani ikivunjika kuirudisha ni kazi mno. Kwa hiyo tunaomba vijana wasidanganyike huko vijiweni wakafanya mambo yoyote ya kijinga. Wanaowashawishi kufanya ujinga huo, wao wamekaa majumbani kwao wametulia, wao wanakuja kuhangaika na familia zao. Wasithubutu, tupo imara.
Lakini ni kweli wako imara, na vile vile tunataka kuwathibitishia wananchi wa Tanzania hili nalo linalofanyika ni swala zima la amani, swala la mapenzi. Wapo katika ofisi ya serikali ya kijiji wakijitolea kama vile ambavyo mnavyoona ni kuienzi amani ya nchi ya Tanzania. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio. Shukrani.
Asante sana.
Wakiendelea kufanya usafi hili jeshi la akiba kwa mapenzi yao wenyewe bila kuamuriwa na kiongozi yeyote yule.
Udongo uende kule. Haya yale majani mbona?
Hii ni hali ambayo ndio Tanzania ambayo tunayo. Na hii inathibitisha uzalendo wa kweli aliyokuwa nao Mtanzania. Haya na yanafaa vile vile kuigwa na jeshi lingine la akiba sehemu lilipo, ili kuienzi swala zima la amani, utulivu unaoendelea katika nchi hii ya Tanzania. Watu wanaojitambua ndio wanayafanya haya, na ukiyafanya haya utakuwa umeiokoa jamii yako kwa ujumla toka katika hali ya uvunjifu wa amani. Tunayaomba haya na tunaomba kwa kweli tuyaenzi haya yanayotendeka katika nchi yetu.